I've said this before. In the words of the generals I worked with, including General Nkaissery, our country, hii nchi yetu, hatuna risasi ya kupiga wananchi milioni 55. We don't have bullets for 55 million Kenyans. So you can't shoot your way to anything you want. These things are just temporary. Harassment, kututupa risasi, kutukimbiza kwenda Limuru, kututorosha kutoka Kikuyu is temporary. Na tumeona hii mambo mingi. I have not seen a country or a government that has used violence as a tool of political mobilization and survived. So take this free advice from all of us, given very humbly, very honorably, and very sincerely. My brothers and sisters, let us save Kenya and let us serve our country. And for those of you who are in office, we respect you, we wish you well, but please serve well, serve with dignity, and be proud of it. I don't think ever in my life that I would like to stand somewhere and talk about someone who has taken over the office I held. But sometimes I feel a little bit shy to say these things, but it's frustrating. That is not the threat profile. Focus on the things that are a real threat to Kenya. Mheshimiwa Thang'wa akienda Kiambu, Kikuyu is in Kiambu, he's an elected senator in Kiambu. He's going to talk to people who elected him. How is that a threat? So that you actually wake up in the morning and deploy. And even to spend time planning or discussing what you're going to do with a senator meeting his people is actually a waste of time. Mwambie aenda aongee, na hata akienda Kikuyu aongee kuanzia saa 3 mpaka jioni. Kikuyu will also be there. You can also go back there the following day and talk to those same people in Kikuyu. Wale ambao mnataka kusumbua huku leo njiani mahali tunataka kwenda kuongea. We are not taking Kajiado away. Tutaongea na wananchi wa Kajiado. Kajiado itakuwa hapa. Kuja na wewe kesho na next week, hata hii kanisa haiendi mahali. Unaweza kuja pia na wewe ukae hapa uombewe na hawa wazee, usikie vile tumesikia. You don't have to beat innocent people because kama ni shida yako ni kwamba tumekuja Kajiado, hata kiti hatuendi nayo, you can come and sit on it next Sabbath or next Sunday here, uombewe na wewe. Tuache this primitive behavior of government, where you are misusing resources and behaving primitively, hurting people. Tunapanga vile unaenda kusumbua mtu na ni mtu amechaguliwa na watu. Sisi hakuna kitu tunaenda kufanya na wale wananchi, tunaenda kuongea nao, tuwaambie vile mmeshindwa kazi na tuwaombe kura yao, watupigie kura mwaka ujao. Ukitaka kujitetea, rudi hapa nawe ujitetee. Kwanza sisi ni waungwana, hatutapanga watu wakutupe mawe. Sisi tutakuombea na tumwambie bishop akitaka arudie ile ile sermon ametupea leo, akurudie pia na wewe. Ama namna gani? Yeah, kuja Kajiado next week. I don't think bishop has a problem repeating that sermon. Na wewe akurudie hiyo sermon pia. Uisikie pia, uone kama we have not broken the law and we have not done anything. Mungu awalinde watu wetu wa Kajiado. Na mjue Kajiado hii, I agree with what my brother, His Excellency Gachagua said. Members of this church, including my brother Senator Seki, thank you for building this sanctuary for the Lord. We will do whatever we can as mortal men to support you so that the work of the Lord can continue. And continue praying for all of us, including those ones who are tear gassing us and shooting at us. Who knows, maybe after today's prayers ya Wakorino anaweza kubadilika. Who knows? We are still faithful and we still believe. Lakini muambie hivi, tunataka amani, we want our country to be stable and to remain. But believe you me, I was in the security sector for that long. Evidence of state failure. Ukiangalia serikali ikienda namna hii, hapa sasa unaona tumeanza mwisho wa mambo. Eti unalipa watu kuja kukusikia. Zamani rais akiingia mahali watu wanawacha kila kitu, wanaenda kusikia mkubwa wa nchi. Sasa siku hizi ni kulipwa, tulipwe uende usikizwe. Hii inakuwa shida, na tuambiane tu ukweli badala ya kudanganyana hapa. Hii mambo imekuwa ngumu na tunaenda kila mahali in the country. You ask yourself the question, kura zenu iko wapi? Hakuna kura. Na sasa mmeona Kupiga watu na kusumbua watu ndio namna ya kupata kura. Even that one you will not get. So be honest with yourselves and be good people and live a decent life and organize yourself nicely to live peacefully, because those of us who are here in the opposition, when we form government, we will be focusing more on cleaning up the mess that you have left behind. You have left too much mess na itatusumbua, lakini tuko tayari to clean up so that we restore the stability of our country and move forward. I came here with my brother Omingo Magara. Magara is the party leader of BDP. If you want an example of someone who should be eternally grateful to Kajiado people for what Kajiado has done to him, is this good man here. And he represents a lot of people who also have settled here, including those who have come from my counties. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nitakaa na wewe hivi kiplani, ile style yako ile unajua, tuongee na wewe na mimi niende kuita wale watu wamekuja hapa kutoka kwetu, tuongee nao hiyo style, tusikanishe hawa ndugu hapa Seki na Kores na Manje na Nkogoyo na wengine, tuhakikishe kwamba ile tunakubaliana hapa pia hapa inaendelea mzuri, ili tusikue na shida, ama namna gani? Namna hiyo. Magara, sema tu asante kwa sababu that is what you need to be saying to these people of Kajiado for what they have done to you.
Thank you, thank you. Your Excellencies, thank you so much. I'm truly humbled. I'm not competent to speak after the big man have spoken, and I can't understand how I can challenge the Honorable Riggy G in a matter of speech. My name is Omingo Magara. I lead a party called the People's Democratic Party, but my Maasai name that I was given under a tree called Reteti, the Oreteti Ole Magara. Olomorani Opi Oleng Lemerepi Engong. Na mimi naelewa kuna nyama ukiwa mgeni kwa Maasai huwezi kula, unakuwa sawa. Namna gani? Ninawapenda na hawa wenzetu. I am a party leader who is not running for presidency. I'm praying for our brothers, one of them. But the challenge you have, all of you, my brothers, is Mr. Riggy G. Could fix this country, this man has caused a mess. It's going to be a problem. But I thank you, and I know we are going to be together. One of you will be president. Ule ambaye hayuko hapa na lake halipo. Asante sana.
I forgot to announce this. Wale mko hapa, Mama Marashwa amenikumbusha kwamba Bishop Marashwa atakuwa na function ile tunakuanga nayo on 25th of September. The last time I was here actually with Honorable Kalonzo Musyoka, tulikuwa kwa hiyo function ya Bishop Marashwa, tulikuwa na wewe Kanjori siku hiyo. So nafikiri sisi kwa sababu hiyo ni grupu yetu sisi wote, hata mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka tutampea hiyo message. Tupatane majaliwa ya Mwenyezi Mungu ikiwezekana. Tawashauri wengine hapa, wenzangu katika upinzani, viongozi wengine tutashauriana. Alafu mama mwambie Bishop tuko pamoja, aendelee kutuombea na aingie katika hii timu hii ya kuombea hawa watu wote, na aombee hata wale ambao wanatutupia tear gas na risasi. Asante sana.
Thank you. Tafadhali tuketi. Baba Askofu Ezekiel, mchungaji wetu Elijah, viongozi wetu Dr. Fred Matiang'i, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, waheshimiwa maseneta, waheshimiwa bunge, waheshimiwa MCAs, Wakristo wetu, enda subabogi, Messi Yesu, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Oh, okay. Haya. Hapa Masaini tunapataga heshima ya kipekee.
Sisi Baba Askofu tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja katika ibada ya Jumapili. Sisi tukiwa Wakristo, tukiungana na Wakristo wenzetu tunafurahi sana. Na tumesikia neno na umetutia nguvu. Na umetuambia ya kwamba leo ni njema kuliko jana. Umetutia moyo na kutukaza breki ya roho ndio tuweze kuendelea. Mimi nikiwa Kajiado najivunia and hapa kanisa la Pefa, mimi nimetembea Kenya sana. Na mimi ni Mkristo, kila Jumapili nimeenda makanisa tofauti. Lakini mimi nataka kusema nimependezwa, nimefurahia hili kanisa mumejengea Mwenyezi Mungu, ni ya kitaifa, ni kanisa kubwa, ni kanisa safi, ile imeundwa na vile imechorwa na vile imejengwa ni ya kupendeza sana. Wakristo mjipigie makofi. Ni kusema ukweli mumejaribu. Nikijua ile mashida iko hapa Masaini kusimamisha nyumba kama hii, mumejaribu sana. Na sisi lazima pia tuweke mkono yetu kidogo, ndio muweze kupaka rangi imebaki, muweze kuweka floor, muweze kuweka sound, ndio hata nyinyi mujifurahie ya kwamba mumejengea Mwenyezi Mungu nyumba nzuri. Sisi tukiwa hapa Masaini, niseme machache ndio nialike viongozi. Sisi tuko nyumbani. Mimi hapa Kajiado Central, familia yangu ya Olekasi iko hapa, si ndio? Hii makucha mnaona mimi natoa, mnafikiria hiyo damu ni ya wapi? Si ni hapa Masaini? Eh. Mimi niko na damu ya Masai na Meru. Sasa ukichanganya damu ya Masai na wa Meru inaleta picha ingine nzuri. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani, na mimi nafurahia uhusiano wetu. Siku William Ruto ametufukuza kwa serikali, alikuwa amepanga kutenga jamii yangu ya mlima tukae peke yetu ndio atumalize. Lakini sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata marafiki. Tumeenda hapa kwa Bwana Matiang'i, makuzo wetu wa Kisii, tumeshikana, tuko kitu kimoja. Tumeenda pale Ukambani, makuzo wetu tumeshikana, tuko kitu kimoja. Tukiwa hapa Masaini, mashemeji wetu mumetushika, tuko pamoja. Mashemeji hai. Hai mashemeji. Mashemeji wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Wajenge kanisa pamoja wasijenge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kwanza hapo naona mnafurahia sana Wamasai. Hapo naona mnafurahia.